This is JJ SERVANT Josiah Magume. I'm with you.
Brytone Makoti.
This is Servant Brytone Makoti, mtumishi ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo karibu tena kwenye channel ya kwetu Servant Josiah TV. So kama hauja subscribe, make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification. Lakini pia kama uko na rafiki yako hajapata account ya YouTube, unaweza ukamtumia link au ukamhamasisha kuja huku ili tukutane kwenye online service ambayo Mungu amekuwa akiachilia kila itwako leo na siku. Kwa hiyo karibu sana kwenye this online service, na muamini Mungu utakwenda kubarikiwa, na kuna kitu ambacho Mungu amenipa leo kwa ajili yako au amenipa leo kwa ajili yako. Kwa hiyo hakikisha kinakuwa cha kwako, unakikamatilia na muamini Mungu kitakwenda kubadilisha maisha ya kwako. Kuitwa majina mengi. Hii ni title ya somo letu la leo, au hii ni title ya kitu ambacho Mungu ametaka tuongee na wewe siku ya leo. Najua tumekuwa tukishuhudia au tumekuwa tukiona watu wanaitwa majina mengi kutokana labda pengine na shida wanazopitia au pengine na mazingira wanayopitia au kutokana na vipindi tofauti tofauti au kutokana na familia tofauti tofauti. Kuna familia zingine watu wamekuwa wakiita ile ni familia ya walevi. Kuna familia zingine wamekuwa wakiita ile ni familia ya wasiosoma. Pengine wamekuwa wakiita ile ni familia ya wazinzi tu, yani wao ni wazinzi. Au pengine wamekuwa wakiitwa ile ni familia ya wachawi au ile ni familia ya maskini. Kwa hiyo kumekuwa na majina hayo yamekuwa yakiendelea, na nikuhakikishia hayo majina au kuitwa hivyo hakujaanza leo, kulianza tokea zamani. Na kabla sijaendelea na kabla sijasema kitu ambacho Mungu anataka kutupatia leo, hem tuende kwenye msingi ambao ni neno la Bwana. Neno la Bwana ndio muongozo wa maisha ya kwetu, na kila ujumbe unaopewa na mtu yoyote kama hautoki kwenye neno la Bwana, basi huo utakuwa ni ujumbe wa kwake. Lakini kama ni ujumbe wa Bwana, this is Bible, neno linatoka kwenye Biblia. Luka 3 mstari wa 23, na kukaribisha mtumishi wa Bwana ili umsomee msikilizaji. Lakini kama uko na Biblia ya kwako unaweza ukafuatana pamoja na sisi. Luka sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema
Biblia inasema Luka 3:23, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Luka 3:23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, this is Jesus. Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30,
alikuwa amepata umri wake ulikuwa kama miaka 30 alipoanza kutumika.
akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu,
Akidhaniwa, yani kwa jina lingine akiitwa, jina la kwanza aliitwa
mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Matati, wa Lawi, wa Melki na Yana, wa Yana, wa Yusufu, wa Matatia,
mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu, wa Matatia, wa Amos, wa Nao.
wa Amos, wa Nahum, wa Eli.
Ishia tu hapo mtumishi wa Bwana, nisimchoshe msikilizaji. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapa unaona Yesu kuna majina zaidi ya 70 watu walikuwa wakimuita, na kila mtu alikuwa na vile ambavyo anamdefine kutokana na vile anavyomuona. Akimwangalia anasema, mbona huyu kama anafanana na fulani, huyu atakuwa mtoto wa fulani, huyu atakuwa mtoto wa fulani, huyu atakuwa mtoto wa fulani. Lakini kati ya hao wote wengine walisema kweli, lakini kuna ambao tu walikuwa wakiguess kwamba this one atakuwa labda ni mtu fulani, this one atakuwa ni mtu fulani. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaitwa majina mengi kutokana na vile watu wanavyokuona, lakini leo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu ana jina zuri sana kwa ajili ya maisha ya kwako. Mungu ameandaa jina la utakatifu kwenye maisha ya kwako. Mungu ameandaa jina la kitajiri kwenye maisha ya kwako. Mungu ameandaa jina zuri sana kwenye maisha ya kwako. Haijalishi unaitwa kahaba, au haijalishi unaitwa mzinzi, au haijalishi unaitwa mlevi, lakini once unapolitia jina la Yesu Kristo, linalo jina zuri sana kwa ajili ya maisha ya kwako. Sikiliza nikwambie, hautoitwa tena hivyo unavyoitwa leo, bali utaitwa jina la neema. Hautoitwa tena hivyo unavyoitwa leo, utaitwa jina la mshindi. Hautaitwa hivyo unavyoitwa leo, utaitwa mbarikiwa. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu imeyafunika maisha ya kwako, uwezo wa Mungu umeoperate kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikuambie leo, haijalishi Unaitwa, kuna watu wamezoea kuitwa yule ni mtu wa zero tu, yani yeye darasani ni mtu wa zero tu, yani ni failure one. Lakini leo nataka nitabiri kwenye maisha ya kwako, hautoitwa hivyo tena, bali utaitwa mshindi na utaitwa kati ya watu ambao watajulikana kwenye dunia na kwenye nchi kwa ujumla. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza katika jina la Yesu. Na kama unaamini ili neno nalosema, wewe sema tu amina, imekuwa. Kwa sababu kila kitu kinachotoka kwa watumishi wa Bwana, kila kitu ambacho tunatamka kwenye vinywa vya kwetu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwa ulimi twajilaani, kwa ulimi twajibariki. Sasa kama tumepewa hiyo neema, kwa nini nisitumie ulimi wangu kubariki mtu? Na kwa nini nisitumie ulimi wangu kutamka kitu kwenye maisha ya mtu? Kwa hiyo once ninapotamka neema inakuwa kweli. Kwa sababu gani? Ndani yangu kuna neema ya Mungu ambayo Mungu ameipandikiza ndani yangu, na kwa hiyo ninaitumia kuanzia leo. Hautakuwa wa chini tena, utakuwa wa juu, kama vile Yesu walivyomuita kwamba mwana wa fulani, mwana wa fulani. Kuna wakati pia Yesu walimuita kwamba huyu ni rafiki yao mtoza ushuru.
Sikiliza tu hii, iko neema ya Mungu ninaiona katika ulimwengu wa roho, inaingia kwenye maisha kwako, inaingia kwenye biashara ya kwako. Haijalishi biashara ya kwako waliita kwamba ni biashara isiyozaa, wakaita kwamba ni biashara ambayo inashuka chini. Leo natangaza katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mtumishi wa Bwana anajua kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Zaburi inasema Mungu alituma neno, nalo neno likaponya na kuokoa. Sasa leo tunalituma neno mahala popote ulipo, haijalishi uko mkoa gani, haijalishi uko nchi gani. Natangaza katika jina la Yesu, wewe sio mtu wa chini, ni mtu wa juu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na leo natangaza kwenye masomo ya kwako, leo natangaza kwenye afya ya kwako, leo natangaza. Sikia, kuna watu afya zao wameshazipa majina kwamba mimi bwana ni mgonjwa tu kila siku, mimi ni mtu wa kudharauliwa kila siku, mimi ni mtu wa chini kila siku. Leo natangaza katika jina la Yesu, hautaitwa tena hivyo, utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Natangaza katika jina la Yesu kila vipingamizi vilivyosimama kwenye maisha ya kwako, kila watu waliosimama kama mbele. Unajua kuna watu wamesimama mbele ya watu wengine wakiwazuia wao kuona mbele, yaani wamesimama kama obstacle, wamesimama kama baria, au wamesimama kama milima kwa watu wengine. Yaani mtu anashindwa kuona hatima ya maisha ya kwake, anashindwa kuona destiny ya maisha ya kwake kwa sababu yupo mtu amesimama mbele yake. Leo natangaza katika jina la Yesu, kama kuna mtu amesimama mbele yako leo tunamuondoa na hiyo nafasi, unamruka upande mwingine na atakuona kwa mbele kwamba huyu mtu alinipitaje. Mwambie tu kitu kimoja kwamba ni Bwana amefanya. Sema amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amina.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
God bless you. This is JJ
Servant Josiah Magume.
Brytone Makoti.
This is Servant Brytone Makoti. Amen. Ubarikiwe sana. Shalom, shalom.